Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa fadhila na taufiki yake bado anatuangalia na kutumiminia neema hii ya siha na afya njema mpaka kufikia muda huu, usiku wa nne huu wa Ramadhani, baada ya kuikamilisha funga ya tatu leo siku ya Jumatatu. Huu ni usiku wa Jumanne tarehe 4, tukisubiria tarawehe ya nne kwa ajili ya funga ya nne kesho. Tumeisha funga siku tatu, ndiyo, walillahi alhamd. Tuna uhakika gani kwamba zimekubalika? Hili ni jambo muhimu ambalo sisi kama Waislamu tunafaa kuwa tunalipitisha katika fikra na akili zetu. Tuwe na hofu ya kutokukubaliwa kuliko kujiaminisha na kujipa matumaini ya kukubaliwa. Lakini mwisho wa yote tunamwomba Allah atutakabalie funga zetu za leo, swala zetu, dua zetu na mema yote tuliyotenda, Allah ayapokee, atuhifadhie katika madaftari ya matendo yetu mema yatakayotunufaisha siku ya Kiyama. Ndugu zangu, mara ya mwisho mimi kukaa hapa mwezi wa Ramadhani kudarasisha kama desturi na kawaida yetu ya darsa za Ramadhani, kila tunapomaliza sala ya Isha kabla ya kusali tarawehe, mara ya mwisho ilikuwa tunazungumzia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuhusu masala ya mwezi muandamo, mpaka tukaacha darsa alipowasili shekhe wetu mgeni Sheikh Abubakar Misigaro, tukampisha kwenye nafasi hii mpaka tulipomaliza Ramadhani. Kwa hivyo sisi haturudi nyuma, tunaendelea pale tulipoishia, walillahi alhamdu, na tutaendelea na utaratibu huu mpaka atakapowasili shekhe wetu ambaye tunatarajia kuwa naye ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka itakapofika Eidul Fitri atakapotusalisha. Hatumtaji, tukae tu kwa kujiandaa, ile inayoitwa mkao wa kula, tujiandae kupokea shekhe wetu ambaye atatokea nyumbani kuja kuwa nasi katika mwezi huu wa Ramadhani. Allah aweke wepesi aweze kuwasili. Tulizimaliza mpaka ikhtilafu za wanawachuoni mpaka na faida zinazopatikana kwenye hadithi zinazozungumzia masala hayo ya mwezi. Hivyo tukiendelea, tupo kwenye hadithi ya 176, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, inasema kama ifuatavyo. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama tasahharu tasahharu fa inna fi sahuri baraka, tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Anas ibn Malik radhi za Allah ziwe juu yake anasema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kuleni daku, kuleni daku, kwani hakika katika ulaji wa daku kuna baraka. Kuleni daku, hakika katika ulaji wa daku kuna baraka. Kuleni daku, hakika muda wa daku ni wenye baraka. Inawezekana pia ikawa hivyo, kwa sababu kuna suhur na kuna sahur. Suhur ndo msosi wenyewe wa daku ulioandaliwa na sahur ndo muda wenyewe wa daku. Na Hii pia tafsiri ya pili itatuonesha kwamba kunao muda maalumu wa daku tofauti na vile sisi tunavyozoea au tulivyojipangia na kujiwekea. Kwa hivyo tuanze kuichambua hadithi hii. Nasema ya'muru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitasahhuri, anaamrisha katika hadithi hii, anaamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama bitasahhuri, kwa ajili ya ulaji wa daku. Anaamrisha hapa ulaji wa daku, alladhi huwa al-aklu washurbu waqtu sahar. Tasahur, ulaji wa daku au kula daku ni kule kula na kunywa muda wa sahar. Huu ni muda gani? Kwa sababu kila wakati katika lugha ya Kiarabu kuna jina lake. Kuna fajr, baada ya fajr kuna muda wa ishraq, baada ya ishraq kuna jina lingine, kuna duha, kuna jina lingine zawal, kuna hivyo, kila kipindi kina jina lake. Kwa hivyo wakati fulani hivi katika usiku kuna wakati huwa unaitwa sahar, kama ilivyokuja katika Qur'ani, wabil ashari hum yastaghfirun. Katika watu ambao watafaulu akhera ni wale ambao moja katika sifa zao bil ashari, nyakati za sahar walikuwa wakiomba msamaha. Ni nyakati gani? Nadhani atazieleza hapa. Anasema Mtume anaamrisha kuhusu tasahur, ambako ni kula na kunywa wakati wa sahar, isti'dadan lisiyam, kula huku na kunywa ni kwa lengo la kujiandaa na funga. Wayadhkuru alhikma alilahiyya fihi, kisha anataja hikma ya kiungu katika jambo hilo, anataja hekima ya kiungu katika jambo hilo la kula na kunywa muda huo. Wa hiya hululul baraka, hekima yenyewe ni kupatikana mtu anayefanya kitendo cha kula au kunywa muda huo anajizolea, anajipitulia baraka zinazopatikana katika muda huo. Na baraka, ndugu zangu, mtu asiziletee mzaha. Bwana mmoja, kabla hatujaelezea hapa maelezo mwisho, bwana mmoja alikuwa anadarasisha hivi hivi, katika wanaomsikiliza akapinga, akasema hakuna kitu baraka, hakuna kitu baraka. Baraka kitu gani? Kama wewe ufanye shughuli zako alafu useme mimi nimebarikiwa. Kaa hivyo na kubarikiwa, wenzako wanafanya bidii na juhudi ndo wanaongeza vipato vyao, wewe useme unasubiria baraka ndo ziongeze mambo yako. Yule bwana akamwambia, inakubidi uwe na akili timamu kuelewa baraka kwamba zipo. Akamwambia, kwa utu uzima wako wewe, kwa utu uzima wako unadhani mbwa na mbuzi au kondoo, kati ya wanyama hawa wawili ni nani anayezaa watoto wengi? Eti jama, kati ya mbwa na mbuzi anayezaa watoto wengi ni nani? Mbwa. Ehe. Mbwa anaweza akafyatua tutoto 10. Sasa lete kama hapa kwenye huu mtaa wetu hapa, kila mtaa una mbwa, kila nyumba hapa ina mbwa, kila nyumba ina mbwa. Zikizaa sijui zinapelekwaga wapi? Na loa nadhani mbwa zilivyokuwa nyingi zinaweza zikalingana na idadi ya watu, sio hivyo? Ni nyingi kweli kweli, dume kwa jike nyingi. Mbwa zinazaa sana, watoto 10 kwenda juu. Mbuzi inazaa mtoto mmoja au wawili, ikizaa watatu mwenye mbuzi anashangaa, wakija wanne ni muujiza huo. Kwambia sio mchezo, hii mbegu hii siuzi, watoto wanne, hapo ndo muujiza huo. Halafu mbuzi Kila siku wanachinjwa mbuzi, kila siku. Ukiingia bucha kuna nyama fresh ya mbuzi. Lakini duniani kati ya mbuzi na mbwa mnadhania wengi ni nani? Kwa nini sasa na wanazaa wachache na wanachinjwa sana? Umeelewa sasa? Ndo maana ya baraka hii. Ndo maana ya baraka. Huku kwenye mbwa hakuna baraka, huku kwenye mbwa huku hakuna baraka. Sasa falsafa hii anakuambia mbuzi akiwa kwenye banda mapema sana anasinzia, halafu ukifika huu muda unaoitwa sahar huzinduka, akacheua chakula chake, akawa bize na kutafuna mpaka asubuhi inaingia. Wakati mbwa si hivyo. Mbwa saizi masikio yako juu mpaka saa 6 7 za usiku anawapigia watu makelele, saa 8 anapiga makelele, 9 10 amepotea, ndo anasinzia muda huu. Muda wa baraka unawapita mbwa, ndio ilivyo hivyo. Kwa hivyo baraka zipo, unless mtu awe hajui baraka ni nini. Sasa baraka anaweza akazipata mtu akipanga rosta, ratiba nzuri ya ulaji wa daku. So msosi wa baada ya tarawehe, ile ya baada ya tarawehe ni msosi tu unaongezea juu ya iftari. Muda wa sahar ni ule muda wa mwisho katika theluthi ya tatu kabla ya kuingia alfajiri, theluthi ya mwisho ya usiku kabla alfajiri haijaingia, ule ndo muda unakula pale, ndo unachukua baraka zako pale. Lakini wengi ndo tunaunguruma, tunashindana. Kwanza unatamani hata alamu ikigonga alfajiri usisikie. Huo ndo muda safi. Chukua hata kikombe cha maji upige funda moja. Anasema walbarakatu tashmulu manafi'a dunya wal akhirah, na baraka inakusanya na kujumlisha ndani yake manufaa anayoyapata mtu kidunia na akhera vile vile. Fa min barakati sahur, hivyo miongoni mwa baraka za daku, ma yahsulu bihi min al-i'anati ala ta'ati llahi ta'ala fi nahar, ni ile nguvu anayoipata mtu ambaye aliamka huo muda wa sahar, ni ile nguvu anayoipata mtu kumwezesha kusimamia utiifu, yani ibada ya funga na ibada nyingine muda mzima wa mchana. Yani kama ulikula muda huu ili ulale uamkie kazini, kwa hivyo muda wa daku wewe haukula, umeamka tu alfajiri kuswali. Mwenzako asubuhi kabla ya salatu alfajri, muda wa daku ule aliamka akanywa hata glasi ya maji au glasi ya maziwa. Nguvu atakayokuwa nayo na utakavyokuwa wewe mtakuwa tofauti. Hata mtu akisema mimi sinywagi na ninajisikiaga sawa, hiyo itakuwa ni shari. Kawaida ya aliyekula muda wa daku hasa ana nguvu na uchangamfu wa nini wa kutekeleza ibada tofauti na ambaye hakula. Kwa hivyo hiyo ni moja katika faida inayopatikana kwa ajili ya kula daku. Fa innal jai'a wadhami yaksulu anil ibada, mtu mwenye njaa kali na kiu kali mchana wa Ramadhani, huyu huwa mvivu wa ibada. Wote muona sana msikitini, unadhania anakaa itikafu kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa ibada, kumbe anaona mawenge. Akitoka nje anaweza akapepesuka, kwambia swaumu kali. Na hii naona imetuingilia vibaya jana na leo, naona ili jua linataka sifa hii. Hii wenyewe anasema itatutoa vya mbele eh? Usikia kinywa kichungu utafikiria usiku ulilala na kunywa timjani bana. Sio mchezo kabisa. Mtu ukiwa na njaa kali na kiu kali, hata ibada inakuwa ngumu, unasikia uvivu wa kutekeleza ibada.
Wa min barakati suhuri anna saima idha tasahhara, na miongoni mwa baraka za daku ni kwamba anayenuia funga au mfungaji anapokula daku, la yamallu i'adata siyami, huwa hachoki, hapati uvivu wa kurejelea funga. Khilafan liman lam yatasahhar, ni kinyume na yule ambaye halagi daku au hakula daku. Fa innahu yajidu harajan, huyu hupata tabu na kuona uzito wa mashaka na kuona uzito yathqilani alaihi alauda ilaihi, huwa uvivu uzito vinamfanyia ugumu wa yeye kuweza kurejelea, yani kuendelea na funga. Hapa ni mathalan ni funga za sunna, funga nyeupe mathalan, tuseme jana ilikuwa ni tarehe 13 kwa mfano, ingekuwa ni bedha, bwana, tarehe 14 mtu unaacha ile jua la jana na leo. Ni mtu mmoja aliamka na funga, alafu ikamtandika kisawasawa, kufika mchana akaamua kula. Anaambia ulisema una